Miongoni mwa matukio makubwa ambayo huwaga yanazua mtafaruku mkubwa na kuzua mjadala mkubwa kwenye klabu hizi ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara huwa ni matukio ambayo yanaashiria imani za kishirikina kwenye baadhi ya michezo ambayo klabu hizi huwa zinacheza, na hii imekuja kumla kiungo wa Singida Big Star Deus Kaseke ambaye amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya kitendo ambacho kilikuwa kinaashiria imani za kishirikina kwenye mchezo dhidi ya Azam Football Club, ambapo alionekana akitupa kitu kwenye lango la Azam pindi timu hiyo ikiwa inapiga pigo la kona. Kwa hiyo Deus Kaseke amekutana na adhabu ambayo hatoweza kushiriki michezo mitatu ya ligi akiwa na klabu hiyo ya Singida Big Star kutokana na kitendo hicho ambacho alikifanya, kikionyesha kwamba ni imani za kishirikina ambazo alikuwa anazifanya dhidi ya Azam Football Club. Na kwenye mchezo huo Singida Big Stars waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Azam Football Club, ambapo Singida Big Stars wao walikuwa wako nyumbani. Kwa hiyo adhabu hiyo imemkumba Deus Kaseke katika mchezo huo ambapo hatocheza michezo mitatu na pia anatozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na tukio hilo. Hili tukio kulifanya Deus Kaseke sio yeye tu, kuna baadhi ya wachezaji wa vilabu vikubwa hapa Tanzania huwa wanaonekana wakifanya vitendo hivyo baada ya mchezo, kama ni kipindi cha kwanza kinapomalizika au hata kipindi cha pili ambapo kinaanza, na hata awali kabla mchezo haujaanza, kuna baadhi ya matukio ambayo huwa yanafanyika na baadhi ya wachezaji kwenye malango ya pinzani au kwenye malango yao, ikionyesha na ikiashiria kwamba ni vitendo vya imani za kishirikina kwa ajili ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo ambao wanakuwa wanacheza. Hii mara nyingi sana imekuwa ikitokea kwenye vilabu vyetu hivi ambavyo vikubwa vinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nadhani hata wewe mdau wa soka umeshawahi kuangalia au kukutana na matukio kadha wa kadha ya wachezaji wakihusishwa na matukio haya ya kuashiria ya vitendo vya kuashiria imani za kishirikina. Lakini siku hii ya leo imeweza kumlalia Deus Kaseke ambaye yeye kaweza kukumbana na adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na kosa hilo ambalo alilifanya kwenye mchezo dhidi ya Azam Football Club. Maoni yako ni yapi juu ya hili tukio ambalo linaashiria imani za kichawi au imani za kishirikina kwa Deus David Kaseke ambaye yeye kakumbana na adhabu hiyo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, asante hadi wakati mwingine tena.